Mkanganyiko huo nitakuwa nakuletea taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo familia moja katika kijiji cha Siksik, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi, inaomboleza kifo cha mwanao ambaye alipoteza maisha yake baada ya kutumbukia kwenye mto mmoja unaoitwa Mokong kutokana na daraja bovu la miti linalounganisha eneo bunge la Emgwen na vilevile Aldai. Wakazi eneo hilo wamelalamikia ubovu wa daraja hilo ambalo wanasema limewapotezea wengi maisha, ilhali viongozi wa eneo hilo wamekosa kulikarabati, jambo ambalo linahatarisha hata maisha ya wanafunzi wanaovuka kwenda shuleni na pia limeathiri masuala ya uchukuzi.
Ese keto. Ese. Namna isapotenegei no.
One way.
Yo inye kuno.
Kweli kumpoteza mzazi kwa njia hiyo ni uchungu, kwa sababu mtu alikuwa hai, alikuwa na uzima mzuri, lakini baada ya siku kadhaa unasikia amepotea kwa njia hiyo. So ni uchungu sana, hasa kwa familia.
Kwa hiyo daraja alivuka vizuri, lakini kurudi kwake ndio penye aliteleza akaenda zake.
Yeye ndio alikuwa mkubwa kwetu akituongoza, na ako na familia yake, ako na mke na watoto wake. Ni mtu wa familia na ni mtu wa bidii. Hata kuona kwenyu hao watu wamekuja kuomboleza juu walimjua.
Watu wengi wameingia kwa hii maji, watu ni kama 50 na watoto wa shule wenye wameingia ni wengi tena. So tunalilia serikali atuundie hii daraja.
Na tukirejelea taarifa yetu ya awali, naibu kamishna wa Soni Sigowet Joseph Lewa amelaumu wizi wa mifugo.